Confirm tu. Thank you so much. Naomba tuende kwenye chati ili tuweze kuconfirm kama unaweza kunisikia vizuri au kama unaniona vizuri. Please let me see you guys on the chat. Ndio leader, ndio leader, tunakusikia vizuri kabisa. Thank you so much. Thank you very much. And yeah, so training yetu ya leo itakuwa a bit sio ndefu lakini nataka uwe very attentive kwa sababu ina vitu vingi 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 sana. Kumbuka tunaenda kumlaunch mtu mpya, so tunaenda kujifunza leo ni namna gani ya kuweza kumlaunch mtu mpya, yani FBO mpya ambaye anaanza biashara, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili tuweze kumlaunch na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it is a very very powerful training, you have to make sure kwamba unakuwa very attentive, na I'm super happy and excited kwa sababu sio mimi tu peke yangu ambaye naifanya hii training, but niko joined na one of an amazing leader anaitwa Rusman Dosi, and najua yuko hapa. Rusman, naomba vifire emoji kidogo hapa if you can, if you're still here. Okay. So just quickly mcheki mtu yote in your team ambaye unafahamu anatakiwa kuattend hii training. Kama una mtu yote alijoin biashara last month, make sure unamkaribisha, mwambie ajoin hii training. Kama una mtu yote ambaye unamfahamu labda mwezi uliopita alianza biashara au ndo ameanza biashara mwezi huu hapa, make sure ana join hii training kwa sababu tunaenda kuanza rasmi right away. So mi nitaenda kushare part ya kwanza ambayo itakuwa ni namna gani ya kumlaunch mtu mpya, na nitakavyoenda kushare na wewe nitakuwa na share na wewe the way ninavyofanya mimi kumlaunch mtu mpya, na maybe hizi ndo njia ambazo wewe utazitumia pia kwenda kumlaunch mtu mpya. Nikisema kumlaunch mtu mpya ni ile kumfanyia orientation, kumpitisha mtu mpya katika biashara. Mtu ambaye amejoin biashara leo, unampitishaje kuweza kumwelezea hii biashara mpaka anapoweza kufikia malengo yake, mpaka anapoweza kuachieve kile ambacho anataka kukiachieve katika hii biashara. Kwa hiyo it's a bit of a process, ni vitu vingi sana ambavyo utakuwa unajifunza and na ni vitu ambavyo I would want you take notes kwa sababu vitakusaidia sana kwenye ukiwa unataka kumlaunch au utataka kumsaidia mtu wako mpya, kumkickstart mtu wako mpya ambaye anaanza biashara. Kuna mtu mmoja anaitwa Fraser Brooks alisema professionals, alisema amateurs they just join the business but professionals they launch their business. So whoever ambaye anaanza biashara asianze tu biashara kawaida, lakini make sure anaanza biashara kwa kumsaidia kuweza kuilaunch biashara yake. Okay, so tunaenda kuanza rasmi now. Kwa wale ambao hawanifahamu kabisa, maybe this is your first time kuniona, kunifahamu au kuniona kwenye hii screen, kunisikia, ningependa kujitambulisha kidogo. Majina yangu naitwa Wilbard Mallya. Namshukuru sana Mungu nilipata kuiona opportunity ya Forever nikiwa niko chuo mwaka wangu wa kwanza. I remember ilikuwa ni 2014, miaka kama 12 iliyopita. Yeah, na mimi ni mtoto wa Forever, nimekulia katika biashara ya Forever. Maisha yangu yote yameendeshwa na hii biashara ya Forever na namshukuru sana Mungu kwa hilo. Na katika kitu ambacho mimi kilinisaidia kuweza kuigrow biashara yangu ni kwa sababu nilikuwa na attend mafunzo every single day. Kwa hiyo everything ambacho unakiona kimenifanya niwepo hapa leo ni kwa sababu ya mafunzo ambayo nilikuwa najifunza kutoka kwa viongozi wangu ambao wamefanikiwa every single day. Na ndio maana ni muhimu sana kwa wewe ambao unaijoin biashara leo, hakikisha ni muhimu sana una attend haya mafunzo. Sasa hivi tumejoiniwa na watu 80 plus, but I know Forever Tanzania tuko zaidi ya watu 1,000 plus na kuendelea. Kwa hiyo wale ambao wamejoin hii session mpaka sasa hivi, I would love to take this opportunity to actually congratulate you kwa sababu unafahamu umuhimu wa kujifunza katika biashara. Lakini pia kingine, namshukuru Mungu niliweza kuqualify Eagle Manager for the first time, niliqualify Eagle Manager 2024 kwa mara yangu ya kwanza kabisa, na that is after 10 years kwenye biashara. Lakini pia nikawa senior manager 2024 pia, and then after that nikawa Eagle Manager 2025. All this ni kwa sababu ya kuendelea kuibuild biashara na watu wa viongozi kwenye biashara, na hakika wengi bado wanaifanya biashara kwa sababu wanataka kujifunza, wanajua nini ambacho wanataka wanajifunza vile vitu ambavyo wanataka kuvikuza katika biashara yao. So yeah, so quickly tu nikupe tu overview ya vitu ambavyo tutavipitia leo quickly ili uweze pia kufahamu ni mambo gani na ni vitu gani ambavyo tutavipitia as we move forward siku ya leo. Okay? First kabisa Tutaangalia, mimi mtu yote ambaye anaanza biashara lazima nimpitishe kwenye kitu kinaitwa angalia the welcome video. Okay, welcome video ni kwanza ni video ambayo inatukaribisha na inatuonyesha Forever ni kitu gani. Ukiwa mtu mpya katika hii biashara lazima ufahamu Forever ni kitu gani. And then baada ya hapo tutapitia little bit of the background ya Forever. Lazima nimpitishe mtu kumwelezea background ya Forever Living kwa sababu huyu ni mtu mpya amejoin biashara na hutaki tu join biashara kwa knowledge ya kuifahamu Forever, kwa knowledge ile aliyoipata kwenye business presentation au one to one meeting. Kwa ni muhimu pia ukamkumbusha kwa nini awe very proud kuweza kujoin biashara, kwa sababu yeye amejoin biashara Forever Living. Kwa nini awe proud kuwa part ya hii biashara, okay? Na pia tutapitia something very powerful ambayo inaitwa developing the right mindset. Developing the right mindset ni part ambayo wewe itakusaidia kwenye kujenga mtazamo wako uwe sahihi unavyoendelea kuijenga biashara yako. Okay, this is very very powerful. Kabla hata sijampitisha mtu kumwelezea Forever ni nini, nafanyaje kazi, I usually tell them lazima tukae tu set mtazamo wako uko sahihi, na hichi kitu nimejifunza kutoka kwa one of our top top leader anaitwa Jane Leach all the way from the UK. Very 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 important. Lakini pia tutafanya naye goal setting. Lazima nimpitishe kwenye goal setting, nimfundishe namna gani ya kuseti malengo na umuhimu wa yeye kuseti malengo. Vyote hivi nitatumia pia vile vitabu, kitabu ambacho kipo kinaitwa Mwongozo wa Kwenda Manager, kinapatikana pale ofisini kwetu. Kila mtu ni muhimu sana kuwa nacho, ila pia lazima nimfundishe something kinaitwa the business basics. Hichi nilijifunza kwa Dr. Elizabeth. Dr. Elizabeth alisema siku moja, sijui kama hata atakuwa anakumbuka, kuna siku alisema nilikuwa na struggle, tulikuwa tuko sehemu tunakula, akaniambia, nikamuuliza hivi, mtu mpya akianza biashara ni kipi ambacho unahakikisha pia lazima umwambie? Akasema lazima nimfundishe the Forever basics, ni vitu gani, what we do katika Forever, kwa sababu mtu asipofahamu nini ambacho tunakifanya kwenye Forever then atashindwa kufanya vile ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Then from there nitampitisha kwenye understanding cash credits nini na umuhimu wa 4CC, and then nitakuja tutafanya kitu kinaitwa product orientation. Baada ya kumfundisha product orientation ili afahamu nini ambacho tunaenda kukiuza. Kumbuka, hutaki kumwambia akauze aloe vera gel na haijui aloe vera gel inafanya kitu gani. Kwa hiyo lazima nimpitishe kwenye product orientation. Then baada ya hapo nitampitisha kwenye kitu kinaitwa building your retail business. Kwa hiyo nitamueleza, nitamuonyesha namna gani ya kuziuza zile product ili afahamu vile vitu ambavyo anaviuza. Zipo njia 12. Leo hatutaingia in deep, nitazimention tu, lakini zipo njia hizo tutazifundisha, tunafundishana kila siku. Lakini pia kingine nitampitisha kwenye how to build your team. Okay, baada ya nikishamuonyesha namna ya kuuza, nishamuonyesha namna ya kujenga team, kwa sababu biashara yetu ina base sehemu mbili, na katika hiyo business basics utaziona hizo part mbili. Nitamwelekeza namna gani ya kujenga team, nitamwelekeza pia namna gani ya yeye kuweza kuziuza hizi bidhaa ili aweze kupata, kwa sababu hizo zote ni njia ambazo zitatuletea au zitamletea yeye CC katika biashara yake. And then from there nitamuonyesha sasa, tutaset naye plan yake ya kwenda supervisor. Sasa for today nitaishia hapa kwenye plan ya kwenda supervisor, kwa sababu I believe right now ukijoin tu biashara au mtu mpya akijoin biashara, kitu cha kwanza ambacho nataka iwe goal yake ya kwanza ya growth katika biashara ni yeye kupanda level ya supervisor, na ndio maana it is very important mtu yote anavyoanza biashara hakikisha mwanzo kabisa unamkimbiza aweze kufika level ya supervisor, kwa sababu supervisor itamsaidia yeye kuweza kumake kufahamu the right steps ambazo anatakiwa kuzifahamu, lakini pia kubuild ile excitement ambayo anayo. Watu wengi akipanda cheo anakuwa excited, which it's a beautiful thing, okay? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha una set naye vyote hivyo. So for leo this is the thing, these are the things ambavyo nitashare na wewe. Kwa hiyo make sure unashika peni na karatasi, kama una cha kuscreenshot, nita screenshot, yani wewe screenshot usije, yani make sure unakuwa attentive kidogo. Sasa cha kwanza kabisa, let's watch the new Forever business, the new welcome video kutoka Forever Living Products. This is very very powerful. Ni video ambayo I usually show watu wapi, kwa sababu akianza biashara nataka aone ukubwa wa biashara, asikie kutoka kwa watu wengi ambao wamefanikiwa kupitia Forever, asikie kutoka kwa viongozi wakubwa sana, na hakuna the best way, hakuna njia nyingine ya kuweza kusikia kutoka kwao zaidi ya kwenye hii video, na ndio maana Forever wameamua kuwakusanya wale elites, wale viongozi wakubwa katika hii biashara, the GLTs, wakaweka sehemu moja, wakawafundisha, wakawaambia washare message kwa yule mtu mpya ambaye anaanza biashara. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mpya na ndo umeanza biashara recently, naomba uisikilize hii video kwa umakini sana sana. It's just an 8-9 minutes video, so make sure unaisikiliza and then after that tutaendelea.
Hi, everybody. I'm Aidan O'Hare, President of Forever Living Products International. I'm so glad that you're here to find out a little bit more about our company, our products, and our business opportunity. I truly believe this is the best opportunity in the world. But the question might be whether it's the right opportunity for you. I've got a lot to tell you, but to help me explain more about this journey, I've invited a few of our amazing FBOs, that's our Forever business owners from around the world, because not long ago, they were walking the very same path that you're on right now. And trust me, what they have to say is far more impactful than any shiny list of highlights that I could provide. They are all global business owners who are living this Forever life every day. And really, who better to help you learn more about our business than them? And I'm delighted to let them take it away.
Hi there. Welcome to the Forever Living Products Business Opportunity. My name is Honami Takagi. I am a Forever business owner. I'm very excited to share with you how being part of Forever can be a great journey. This is your own business. You can build it your own pace and in your own style. As an FBO, you will join global community. We call it our Forever family. On behalf of everyone, welcome to the Forever lifestyle. Today, some of my friends are here too. They will help explain what this all means for you and how it could change your future.
Hello, I'm Nechama from Israel. First of all, I hope you feel like you're in the right place. You should feel confident in knowing that Forever Living is a long-lasting company with a history of quality and commitment to its customers. Rex Maughan, the founder of the company, started in 1978 with a vision to change lives through nutritional products and supplements that promote lasting health and wellness, along with offering an income opportunity to those with a willingness to take the road less traveled. With this, he built a company that was dedicated to quality, kindness, honor, and fun. These values guided the company from the humble beginnings of Rex's home garage operation to where we are today, the largest grower, manufacturer, and distributor of aloe vera-based products in the world. Forever prides themselves on this unique plant to product to you philosophy. This is what we call vertically integrated, which means Forever owns and controls every step of the process, from planting the aloe to delivering the final product to your hands. This guarantees the highest quality every step of the way.
Hello, I'm Nqobile. I'd like to focus a little more on our aloe. I am lucky to have had the opportunity to visit our fields in Dominican Republic, and let me tell you, it is a transformative experience. This is where it all begins. The aloe fields are at the core of our global operations. Combined, we have over 7,500 acres in Texas and the Dominican Republic, where we grow an average of 40 million aloe plants each year. We grow the most nutritionally valuable variety of aloe, Aloe barbadensis Miller. At peak ripeness, the aloe is hand-harvested, hand-filleted, and processed within hours of harvest to seal in freshness. It is then shipped to Dallas, where our Aloe Vera of America team formulates the nutrient-rich gel into products. With Forever, the benefits of nature are backed by science. Forever quality meets and exceeds standards research and quality control testing with our state-of-the-art facility. I am confident you will love our products and feel very proud to share them with others.
Hello, we are Rolf and Dominic Kipp from Germany and the UAE. From aloe vera-based drinks to skincare and nutritional supplements, each product is designed to enhance your health and well-being. Forever has always stayed on top of wellness research and trends without being trendy. We encourage you to learn about the products, use them, and share the benefits. We are committed to sharing honest, helpful information without exaggerated promises or medical claims. We offer real facts our customers can trust, and we let the users see the results for themselves. Our family has been using and sharing the Forever brand for decades. We have discovered that being a product of the product Offers a meaningful experience you can pass on to those around you. We hope that through inspiration, information, and trust, you will help others find the wellness they are looking for.
Namaste, I am Krishna from India. What's special to me about Forever is not just the products, it's the Forever opportunity and the marketing plan and the possibilities it offers. Although there are no guarantees or definition of success, you have the ability to build a business and earn extra income that fits your need. This opportunity adapts to your goals. With hard work and commitment, you have the ability to work with like-minded individuals around the world. And while it may seem a bit overwhelming at first, you will have the chance to learn and grow steadily with the support and guidance of those around you. These are the basic fundamentals of Forever: sharing the products, sharing the opportunity. These two principles are what your business is founded on. Let's find out more of how it works.
Hello, hi, Forever family. My name is Kuchikanyani, all the way from South Africa. With hard work and commitment to growing your Forever business, you will be encouraged to create a plan, set attainable goals, and develop a consistent routine. This routine will involve being prepared with knowledge of the Forever Living products, the company principles, and the business opportunity. You will have the ability to connect and share through in-person interactions and, of course, social media and digital platforms. You will have access to tools and resources, including live trainings and visual resources, and you can tap into it at your own pace. Tools like FLP 360 make it easy to track your progress every day and connect with your customers. How nice is that? You will have the ability to participate in trainings from top FBOs of God for free, global staff and executives who are industry experts who share the best practice and provide tips to help along the way. Forever's trainings, discounts, and income incentives are designed to motivate and reward you throughout your journey. There is no secret to success. It is all framed around hard work and a desire to connect with others through products and opportunity.
Hello, I'm Jane from the UK, and speaking of connection, did they mention that some of these global trainings and rewards are held in top tourist destinations around the world? It's no secret that Forever experiences are like no other. With a global footprint, Forever plays host to events that are truly inspirational. Our Global Rally and Eagle Manager experiences are both incentive trips you earn through hard work. However, even as a non-qualifier, you have the ability to attend at your own expense and take part in this business building event, opening doors to interaction with the global Forever family. I can't wait to see you at our next event.
Thanks, guys. I really appreciate it. See, I told you they would do a much better job than I would explain a little bit more about our fantastic business. And I hope you gained some valuable insight from these friends who bring with them a wealth of wisdom and experience. You know, I can attest to the fact that after almost 50 years of success, Forever is more focused on growth than ever before. And I am thrilled and excited about what our future looks like. When I think back to my first experience with the product and the people, it's when I became a firm believer in the wonder of Forever. And I know that may sound romantic, so forgive me, but it truly is a remarkable company. And we are thrilled for you as you embark on this incredible journey. Thanks for giving us a little bit of your time. Thanks for giving us a lot of your trust. We truly appreciate you, and we wish you the very best. And
Welcome
to the Forever family.
Powerful video, powerful video. I usually make sure kwamba mtu mpya anaitazama hii video kwa sababu itakusaidia sana kupata ile connection from the global world, okay? So tukitoka hapo tunaenda kuangalia the background of Forever, power nini, why should you be proud kuwa member of Forever Living. Na hii background ya Forever namwambia mtu kwa nini afurahi kuwa part ya hii community yetu ya Forever, kwa sababu ni amazing place kwa wewe kuweza kujijenga, lakini pia a good place ya wewe kuweza kugrow. Okay? Kuna kampuni nyingi sana za network marketing. Why Forever? Forever kwanza kabisa namuelezea au nakuelezea, Forever ni kampuni ambayo kwanza makao makuu yetu yapo Scottsdale, Arizona, Marekani. You know, that is the head of Forever Living Products na ndo headquarters za Forever Living Products. Ni kampuni ambayo haina madeni.
Toka nimejoin mimi biashara miaka mingapi huko nyuma, Forever haijawahi kuwa na madeni hata kidogo, haiendeshwi kwa madeni. Is one of the privately owned company compare na kampuni nyingine huko nje ambazo utazisikia za network marketing. Mwaka huu hapa tunaenda kutimiza mwaka wa tuko na over 47, tuenda 48 years sasa hivi, na hii kuonyesha toka mwaka 1978 Forever imeendelea kuoperate, kuonyesha how we join tu kampuni ni kampuni, but una join kampuni ambayo ni one of the strongest company in the world. Lakini pia kingine, global market, Forever iko na presence zaidi ya nchi 160 duniani, nchi 150 duniani. Hii kupe wewe uelewa na furaha ya kusema kwamba oh, kumbe si join tu kikampuni cha kawaida, nimejoin a multi billion dollar company, a multi international company, which means unapata nafasi ya kubuild biashara yako zaidi ya nchi zote, zaidi ya nchi yoyote ndani ya nchi 160, 150 duniani. Hiyo yote ni privilege kwako unavyojenga biashara, lakini pia Forever inakupa opportunity ya kumake an extra source of income. One of the best reason ya watu wengi wanajoin biashara Forever ni hiyo, kukupa na kuhakikishia kukupa opportunity ya kuweza kutengeneza kipato cha ziada, lakini pia most favorable compensation plan in the world. Yani Forever ni kati ya kampuni duniani ya kwanza ambayo inaongoza kwa compensation plan yake. Utakutana na kampuni nyingi sana, na this is where I usually tell people kwamba una bahati ya kujoin Forever. Mimi namshukuru Mungu na nina bahati kwamba Forever ndio ilikuwa kampuni yangu ya kwanza kuweza kujoin network marketing. Na why is that? Hakuna kampuni huko nje utakutana nayo ina compensation plan au the marketing plan ya Forever ya network marketing kama inafana ambayo hata inaikaribia ya kwetu. Zipo nyingi sana plans tofauti tofauti, lakini this one is the best. Na Forever, nakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 kulikuwa na Success Day ambayo ilifanyika Johannesburg, South Africa, na president alikuja, alisimama on stage akasema confidently, yeye mwenyewe akasema hakuna kampuni yoyote duniani ambayo inawalipa distributors wake percentage kubwa kama kampuni ya Forever Living. Aliitaja ilikuwa ni 40 na ngapi, almost nusu, kama 49, sina uhakika, sikumbuki vizuri, but aliongea confidently akasema mtu yoyote aje hapa asimame aseme kama kuna any company duniani ambayo inawalipa distributor wao pesa nzuri vizuri kama Forever, na hakuna. Utazunguka, utaenda kila sehemu, you will never find a company ambayo inakupa the best compensation plan kama Forever. So you are lucky and you should be grateful kwa kujoin kampuni ya Forever. Tuna premium quality na consumable products, one of the best reason ya kampuni yetu kuendelea kukaa juu kila siku, kwa sababu bidhaa zetu ni quality, zina ubora, hatuja compromise kwenye quality. Tumehakikisha ubora bidhaa zetu ziko vizuri, lakini pia bidhaa zetu ni consumable. Leo nikiitumia aloe vera gel nikainywa, kesho kesho kutwa itaisha. Ikiisha nitaenda nitanunua nyingine kwa sababu it makes me feel good. Lakini nikiangalia hii laptop ambayo mimi naitumia, nimeinunua 2022 if I'm not mistaken. 2022, 2020 ngapi? Yes, I don't know. I think it's 2022 if not, yeah, something like 2022. Imagine since 2022 ninayo hii laptop leo. Kwa maanake huyu aliyeniuzia hii laptop hanipati mimi tena kama mteja, sijarudi tena kwake kwenda kununua tena kwa mara yake ya pili. Inabidi yeye atafute mteja mpya mwingine ambaye hana laptop. But bidhaa zetu ni consumable. It means that mteja kwako akinunua leo, kesho ana chances kubwa ya kurudi tena. Excellent leadership and team support, one of the best thing utakipata kwenye biashara yetu. Vertical integrated products, I mean, system ambayo tunaitumia. So from plant, bidhaa zetu zinazotoka shambani kwenda kutengenezwa kuwa products mpaka kwenda kumfikia mteja wa mwisho, hizi bidhaa zote zimehakikishwa, process nzima imesimamiwa na Forever. Hatujataka kuwa na watu wa katikati hapo na nini, lakini all this imesimamiwa na Forever. Hii yote kuhakikisha kwamba tayari uko kwenye the best company. Lakini pia kingine cha muhimu kizuri ni kwamba sisi we are termed as the world largest grower na distributor wa bidhaa ambazo zinakuwa manufactured na aloe vera na bee products. Hakuna kampuni yoyote duniani au hakuna kampuni yoyote duniani inatengeneza na inazalisha bidhaa za Forever kama the way tunavyofanya. So hivi vyote tu vikupe chance ya kusema okay, I am proud to be part of this organization. So I usually share this background kwa mtu mpya ambaye anaanza biashara kwa sababu ni muhimu sana akafahamu why they should be proud kwamba they've joined the business.
Then kutoka hapo tunaenda sasa kutengeneza mtazamo sahihi. Kabla hatujafika kuanza kujifunza Forever inafanyaje kazi, unafanyaje, unauzaje, lazima kwanza tuseti mtazamo wako uweze kuwa sahihi. Wewe umejoin hii biashara and this is the first time maybe umejoin network marketing. You don't know anything about network marketing. Hujui hata kama una history with other network marketing companies, but you don't know how Forever operates. Lakini still this industry ina rules zake. This is way different compared na traditional business. Hii ni tofauti sana na biashara na ajira. Hii ni tofauti na biashara zingine za huko nje. Hii ni tofauti na any other industry ambazo tunazifahamu huko nje. Kwa hiyo there are rules kwenye hii industry. Kwa hiyo you need to learn those rules. You need to set your mind ukafahamu hizi rules ni zipi ili mimi niweze kuzifahamu. Na ndio maana tunafanyaga hii session ya kufanyaje, ya kuweza kuset the right mindset, uweze kuanza biashara ukiwa na the right mindset. So when starting your Forever business, lazima uunderstand kuset the right mindset ni muhimu sana ili uweze kupata growth katika biashara na mafanikio ambayo unayotaka. Lazima wewe personally uwe willing kujifunza vitu vipya, na hivi vitu vipya viwe ndani ya mfumo mzima au industry nzima ya network marketing. Jifunze kuhusiana na kampuni yetu ya Forever Living specifically, lakini jifunze kuhusiana na bidhaa zetu za kampuni ya Forever, lakini pia kingine jifunze kuhusiana na skills ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujenga biashara. Vyote hivi ndo vitakusaidia wewe kuweza kufika mbali zaidi. Na siku zote I usually tell people, remember, mafanikio ni 80% mindset, 80%, 20% skills. Kuna mtu hapa amecomment amesema, "Ah, lugha sisi ni ngumu, sijui na something like that." Hiyo maana yake mindset yako umeshajiweka, it's closed mindset. Umejiwekea kwamba mi siwezi hata kusikiliza nikajaribu hata kugrasp maneno mawili matatu, hata kuangalia picha basi nione hapa wanaongelea kitu gani, lakini tayari umesha block mindset yako kwamba umesema bana, mimi siwezi hicho Kiingereza, lugha ngeni na vitu kama hivyo. Kwa tayari you have to change hiyo mindset tayari na kublock wewe kushindwa kuyafikia mafanikio ambayo unahitaji. Ni muhimu sana ukafahamu. Unaweza ukawa na skills lakini kama mindset yako ni mbaya, then definitely huwezi ukafikia mafanikio ambayo unahitaji. Sasa tutaenda kuset your right mindset. Tunaenda sasa kuzifunga hizo nati vizuri kichwani, lakini kwenye vyote hivyo ya kufanya, cha kwanza ambacho kinabebwa na kila kitu ni your why. Your why inamaanisha your reason za wewe kuanza biashara, sababu iliyokufanya wewe uweze kuanza biashara ya Forever Living Products. Ni vitu gani ambavyo vimekufanya uweze kuanza hii biashara? Kuna mtu aliyekushikia bastola kichwani au kisu shingoni akakwambia join Forever, usipo join mimi na kukata shingo? Hakuna. Kila mtu amejoin kwa sababu zake, na zinaweza zikawa ni tofauti, zinaweza zikawa ni sababu tofauti tofauti. Mimi na sababu zangu ambazo ni tofauti na za kwako. Mimi na sababu zangu ambazo ni tofauti na za Saidi, ni tofauti na za Veronica, ni tofauti na za kiongozi Enos, ni tofauti na za any other person ambao unamfahamu katika hii biashara. So everybody ana join with their own reason, na zinaweza zikawa ni chochote, na hizi ndo zitakupush, zitakufuel wewe kuweza kupambania malengo yako. So navyoongelea, navyosema developing the right mindset, cha kwanza tuanze kwanza, kwa nini umeanza biashara? Why umeanza biashara Forever? Very very important ukafahamu reason ambayo imekufanya ukaanza biashara Forever. Ukishafahamu that reason, it can be anything. Inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni nyumba, unaweza ukawa ni unataka kununua simu mpya, unaweza ukawa ni familia, inaweza ikawa ni chochote. Mimi sifahamu, lakini wewe unavifahamu hivyo vitu ambavyo vimekufanya. Sasa kuna elementi tano ambazo ili tujenge mindset yetu, kuna elementi tano ambazo nataka tuzipitie, na hili gurudumu naloliona hapa tutalimegua, limeshikiliwa na hii kitu tunaita developing the right mindset. And then baada ya hapo, baada ya hilo, let me do it. Yep. Okay. So hili gurudumu limeshikiliwa na nini? Na hii why, your strong reason ya kuanza biashara. And then tutaanza kumega ki element kimoja kimoja. Element moja hapo ni tunaiita knowledge na understanding. Hii ni wewe kufahamu kwamba ukiwa kwenye hii biashara, kuacquire knowledge, kutafuta ujuzi wa kuifanya biashara ni muhimu sana. So acquiring knowledge is crucial kwa mtu mpya yote ili kuweza kujenga biashara yako, ili kuweza kujenga confidence, ili kuweza kuspeed up mafanikio yako katika hii biashara. So hii kujenga, kupata ujuzi, kupata understanding ya kuijenga biashara yetu itakusaidia wewe pia kuweza kuovercome objections tofauti tofauti, lakini pia inakusaidia wewe kuweza kustrengthen uwezo wako kuendelea kuijenga hii biashara, lakini pia na kumaximize uwezo wako kutengeneza kipato katika hii biashara. Kwa hiyo lazima uwe na skills pia, na hizi skills, huu ujuzi, hii knowledge, hii understanding tunaipata sehemu ngapi? Tunaipata sehemu kubwa tano. Sehemu ya kwanza nimeweka hapa ni vitabu. Muhimu sana kusoma vitabu. Soma vitabu vya network marketing, soma vitabu vya mindset, soma vitabu vya products, soma the company policy. Vyote hivi vinakujengea ujuzi kichwani kwako. Lakini pia sehemu ya pili ambayo tunajenga understanding ni kwenye kusikiliza audio tofauti tofauti. Kama wewe sio mpenzi wa kusoma vitabu, then anza nenda kujifunza namna gani ya kuanza kusikiliza audios tofauti tofauti. Kuna audios nyingi sana ambazo zinatusaidia kujenga mindset yetu vizuri, zinatusaidia kutupa ujuzi. Kuna audio mojawapo ambayo nataka ukaitafute inaitwa Building Your Network Marketing Business by Jim Rohn. Very powerful. Hii itakusaidia sana kuweza kushape nati zako kichwani. Hii imetusaidia sana sisi kuweza kuwa rigid whenever challenges zikija, tunafahamu kabisa, aha, hizi challenges zimekuja kwa sababu ya kitu fulani, kwa hiyo sio reason ya mimi kuquit biashara. Lakini pia ujuzi tunaojenga kwenye training na events. Training kama hii umejoin leo, unaondoka hapo unaenda kupata ujuzi. Training kama hii umejoin leo, unaondoka hapo unaenda kupata understanding, unapata knowledge. Event ambazo zinatokea, tuna masterclass inakuja kesho kutwa, tuna supervisor convention ambayo inatokea kesho kutwa, I mean, next week. Zote hizi ni muhimu sana wewe kuattend webinars, teams hizo, BOMs. Usiattend BOM kisa tu usiattend BOM kwa sababu una prospect. Hata kama una prospect kwenye BOM, nenda kwa sababu zile stories zitakusaidia kujenga ujuzi. Success day, vyote hivi ni vitu vya muhimu sana. Lakini pia kingine, activities. Okay? Tunajenga understanding na knowledge kupitia activities ambazo tunazifanya. Hizo ni our own activities au our own experience. Leo nikiongea na mteja nikamwambia ABC, mteja akanikatalia au akanijibu mbovu akakata simu, hiyo tayari nimepata ni experience. Kesho nikipiga simu yangu ya pili, najua kabisa nitaenda kuongea vipi na mteja wangu ili aniweze kunijibu vizuri zaidi. So zote hizi ni muhimu sana ukiwa unajenga the right, ukiwa unataka kutengeneza the right mindset katika kujenga hii biashara. Kingine, sehemu ambayo utapata knowledge na understanding ni kupitia your fellow FBOs na your fellow leaders. Leaders ni watu ambao tayari wana ujuzi katika hii biashara. Jifunze from them. Kaa around watu ambao wamefanikiwa, kaa around other FBOs. Experience kutoka kwa FBOs wengine ndo zitakusaidia wewe kuweza kujenga understanding. Sasa ni muhimu sana hizi area nne ukazi note down, hizi tano ukazi note down, kwa sababu ndo zitakusaidia wewe kuweza kutengeneza ile understanding ambayo unahitaji. And then tunaenda kwenye element ya pili. Ukishajenga understanding, ushapata knowledge, sasa nataka ukatengeneze belief. Belief na trust. Yani trust kwenye kile kitu unachokifanya. Na wanasema hivi, you cannot trust in something ambacho huwezi ukafanya something ambacho hukiamini. Kila mtu anaamini kwenye kile anachokifanya na ndio maana anakifanya. So leo tunaenda kanisani kila siku kwa sababu tunaamini tunaenda kuwa close na Mwenyezi Mungu. Unaenda msikitini kila siku kwa sababu unaamini nikienda msikitini naenda kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo chochote unachokifanya unakifanya kwa sababu unaamini kitakufanya, kitakupeleka au kitakuleta karibu zaidi na vile vitu ambavyo unavihitaji. Okay? So kwenye hii biashara lazima ukaweke trust and belief. Lazima ukaweke trust katika hii biashara. Na trust, sehemu ya kwanza ya kuweka trust and belief ni kwenye industry ya network marketing. Amini tupo katika the right industry. Amini kwamba yani hii ni network marketing is not the only business, but is one of the best business. It is not better, it is just best. Ni best business kwa sababu itakusaidia kwenye so many things. Itakusaidia kwenye vitu vingi vingi sana. Tumeona jinsi gani this year, leo, this year, mwaka huu hapa hivi wakati tuko huku, tumeona record imevunjwa kwa Afrika. For the first time kwa Afrika, mara ya kwanza mtu ambaye amepata cheki ya hizi niziite ni 6 digits au 7 digits? 7 digits. Hizo ni 7 digits, eh? Yeah, those are 7 digits. Cheki yenye 7 digits in dollar kwa mara ya kwanza in Africa. So hiyo ikuambie kwamba we're still growing. Kwa amini katika the industry ambayo tuko nayo. Lakini not only the industry, industry ya network marketing ina makampuni mengi sana. Amini, weka belief katika kampuni yako wewe, which is Forever Living Product.
You have to believe in your company. Usiwe mtu anamuitaga, usiwe mtu ambaye kampuni hii ikija wewe umekimbia unaenda, kampuni hii imekuja wewe umeacha hii unaenda. Kila siku unawapigia prospect, unawaambia bana, ese kuna hii kampuni imekuja imeanza hivi na mimi. Watu wa namna hiyo wanaotoka kampuni moja kwenda nyingine, kampuni moja kwenda nyingine, sisi tunawaitaga network marketing prostitute. So usitake ukaitwa a network marketing prostitute. Amini katika your company. Na watu kwa nini wanaamini? Kwa nini watu wana move from one company to another? Kwa sababu ya the compensation plan. Hawaelewi pia, hawajajenga understanding. Lakini ukijenga understanding katika kampuni yako, you know you are in the right place. Lakini pia kingine, your company product, amini kwenye bidhaa zako za kampuni, lakini pia amini bidhaa za Forever. Na the way ya kuziamini bidhaa za Forever ni wewe kwa kuanza kuzitumia. Anza kunywa hizi juisi za Forever, anza kunywa, anza kutumia skin care products, anza kutumia so many other things. Rusma atakuja kutufundisha namna gani tunaweza tukazifanyia kazi skin care products zetu na vitu kama hivyo. Lakini pia vyote havitamata kama utaamini the process. Amini the process ambayo unaifanyia kazi. Amini kwamba leo najifunza ili niweze kufanikiwa. Amini leo natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amini in the process. Amini by learning and doing the right activities every day bila kustop itakufikisha kwenye mafanikio ambayo unahitaji. Kuna watu wanafanya biashara kidogo and then wanaacha along the way. That is not the right way ya kujenga biashara. Hakikisha unaamini namna ya kuijenga biashara, amini kwamba hii process inayoipitia itanifikisha kwenye mafanikio. Lakini cha mwisho, bila hichi vyote ni nothing. Believe in yourself. Believe in yourself kwamba you are going to be successful. Believe in yourself kwamba utafanikiwa. Believe in yourself kwamba you are going to be yani utakuwa kiongozi. Believe in yourself kwamba you are going to achieve everything that is Forever has to offer. Believe in yourself. Jiamini wewe mwenyewe. Usipojiamini hamna mtu yote ataweza kukuamini, hata prospect na wateja wako hawatakuamini unachoenda kusema. Then ukishajenga trust and belief, sasa tunaenda kuweka commitment. Bado tuna set the right mindset. Tunaenda kuweka commitment ya biashara. Commitment ya kwanza ambayo tunaenda kuiweka ni kwenye commitment ya kubadilika. Nataka ukabadilike. Unavyojoin biashara, nataka ukabadilike. Badilika kuwa na the right mindset. Usiwe mtu negative negative kila siku. Kuna mtu anajoin biashara yuko very negative. Kama rafiki yangu hapa hivi, video tu imeanza anasema tatizo lugha mkuu. Ndio naelewa sio kila mtu anaongea lugha ya Kiingereza, lakini isiwe kitu ambacho ndo kimekaa kwenye akili yako. Hivi unajua kwa kuongea hiyo kauli, kwa kuiposti tu hata hiyo kauli hapa kwenye chat, tayari watu wote kuna namna wanakufikiria. Lakini what if ungekomaa ungesema bana, hebu hii video nataka nisikilize. Hebu ukakomaa ukasema kiongozi Wilbard, hebu nakuja inbox nitumie video, hebu nielezee hii video ilikuwa anaongea vitu gani. That way you know kabisa mindset yangu sio ya kawaida. So you know kabisa mimi naenda kubadilisha. Kwa hiyo achana na negativity unavyojoin biashara, anza kuthink positive. Look professional. Nataka ubadilike, look professional. Kuwa na muonekano mzuri. Hii ni a professional business. You are representing a multi-billion dollar industry. So usionekane tu kawaida, usivae shabishabi, usitoke tu nyumbani just by the way umevaa masendo, umevaa nini. No, pigilia, vaa, pendeza. Ndugu zangu, sijui naongea mwenyewe, are we in the chat? Kama please tuko pamoja, naomba weka vi fire emoji vya kutosha kama tuko pamoja, sije nikawa naongea peke yangu alafu sifahamu. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Kwa hiyo that is what ambacho nakiongelea, kuwa muonekano mzuri na nini, lakini pia change, badilisha association. Badilisha association yako. Watu ambao una associate nao ni wakina nani? Watu gani ambao kila siku uko nao? Watu negative achana nao, anza kukaa na watu ambao wako very positive na something like that. Hiyo ni commitment ya kwanza nataka ukaiweke kwenye kuchange. Commitment ya pili nataka ukaiweke kwenye time. Weka commitment ya time kwenye hii biashara. Commit yourself kwenye kuijenga biashara every single day. Commit yourself kwenye kuifanya biashara every single day. Give yourself time to succeed. Kuna watu wanaifanya biashara, kuna mtu anajoin biashara anakuambia, kiongozi, mimi nisipofanikiwa in the next 2 months, mimi siifanyi hii biashara. And it's true. Hiyo ni mindset ambayo umejiwekea kwamba nisipofanikiwa, they eventually hautafanikiwa. Jipe muda wa kuanza biashara. Mimi nilianza biashara nikajipa muda miaka 3, nikasema nikianza biashara nitaifanya kwa kipindi cha miaka 3, then baada ya miaka 3 nifike tu level ya manager. But guess what, ilinichukua mwaka mmoja mimi kufika level ya manager. Kwa hiyo miezi 12 nikawa nimeshafika level ya manager, lakini nilijipa muda wa kufanikiwa katika hii biashara, na sikujipa muda nikakaa nikasubiri. No, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya activities, na ndo maana imenipeleka kule nilipo. Commit yourself kwenye kuattend training, usije ukakosa training.
Yaani usikumbushwe na kiongozi, usikumbushwe na mtu yoyote ku attend training. Training ndo kitu pekee kitakujenga. So weka hiyo commitment kwamba I am going to commit myself kuweza kubuild biashara na kuweza kuhakikisha na attend hizi training every single day. Webinar zozote, team seasons, team BOMs, level up events, success days zozote, global rallies. Kuna watu wametoka nchi tofauti tofauti wamekuja Cape Town kwa ajili ya global rally ambayo imefanyika juzi. Hawa watu wamecommit kwenye kuattend event. Lakini pia kingine, be active every single month. Commit yourself kwenye kuwa active kwenye biashara every single month. Kuwa active manake kuwa 4cc active. Kama ni mgeni na ufahamu kabisa 4cc active nini, nitakuja kuiongelea hapo mbele kidogo. Lakini pia kingine, commit kwenye kukeep product stock. We ni mfanyabiashara, we ni mjasiriamali, huna investment nyingine yoyote kwenye hii biashara. Kuwa na stock kidogo ambayo ya product ambazo unazipromote. Kama una promote C9, hakikisha una C9 na A15 kama stock yako every single day. Mteja akinunua, nenda ka replace na vitu. Kama una promote bedroom pack, kama una promote skin care, hakikisha hizo bidhaa wewe unazo kwenye stock yako. Mteja akinunua, nenda kafanya order, arudisha kwenye stock yako, kwa sababu itakusaidia sana as you're building your business. Unajua na stock. Kuna weekend ndefu sometimes, kama ile weekend ya Pasaka ilikuwa ndefu sana. Imagine sasa wewe una watu ambao wanahitaji products na huwezi kuwa supply kwa sababu tu haukuweka stock. So weka such commitment. Now, ukishaweka hizo commitment, tunaenda kufanya actions. And action is the most important thing ambacho kitakuletea result. Kumbuka tumeanza na understanding, kumbuka tumeenda tumefanya, tumeweka belief, tumeweka commitment, sasa tunaenda kutake action. Action ya kwanza, tumia bidhaa. Use the products, be the product of the products, ili ikupe experience, lakini pia ikupe na knowledge ya hizi bidhaa. Alafu cha pili, twende kwa ziuza hizi products, sell the products. Sell by sharing the benefit. Umetumia, umepata benefit, uza, ongelea hizo benefit kwa watu wengine. Action ya tatu, tunaenda kushare the business opportunity. Kwenye ile video ambayo ilikuwa ina play hapo, Krishna Arora, one of the GLT, alisema kwenye biashara hakikisha una share the benefit ya bidhaa, lakini pia una share benefit ya bidhaa kwa kuziuza, lakini pia una share biashara. Those are the major things ambavyo unatakiwa kuvifanya. So hakikisha you share the benefit of the products, lakini pia wale watu watakaoanza biashara, umeshare biashara, watu watakaoanza wakijoin biashara, hakikisha you share with them, unawacoach, unawasaidia waweze kugrow katika biashara. That is the way you're going to build a bigger team as you're building your business. Okay? Now, ukishafanya actions, kuna kitu kinaendaga kutokea, results. Results zitakuja after umefanya massive actions. So result comes baada ya kuwa consistently kujifunza na kufanya actions ya vile vitu muhimu ambavyo unatakiwa kufanyia kazi every day. Result mojawapo ya kwanza ambayo utaanza kuenjoy, ya kwanza ni income. Income, unaweza kuanza kupata income ya profit, faida kidogo ya products ambazo umeziuza. Lakini income ya pili ambayo unaweza kuja kuipata ni income ya kupata bonus kutoka kwenye kampuni kwa kurecruit watu na kujenga team. Hiyo ni one of the income. Lakini pia success results nyingine ambayo utaipata ni recognition na growth. Utakuwa, lakini pia utakuwa recognized. Kila recognition, kesho kutwa kuna success day next week. Very powerful success day, usiikose hata kidogo, kwa sababu itakusaidia sana as you're building your business. Itakusaidia sana ukiwa una attend, unaona watu wengine wanakuwa recognized kwa kutoka level moja kwenda level nyingine. Lakini pia results nyingine utapata time freedom. Time freedom unajua ina define kwamba choosing where and with who you want to spend your time with bila any limit. Lakini pia the more unajenga Forever business, the more unapata matokeo, utapata chances za kusafiri dunia, lakini pia generally utapata mafanikio. Mafanikio kwako yanaweza kumaanisha kitu chochote. Mafanikio yako na yangu yanaweza kawa yanamaanisha vitu viwili tofauti. Wewe kwako success inaweza ikawa labda ni quality lifestyle. Success inaweza ikawa ni security. Maybe success kwako inaweza ikawa ni health. Maybe success kwako inaweza ikawa ni personal development au kujenga marafiki kupitia hii biashara. So those are the reasons why lazima tuka set up the right mindset ukiwa unaanza biashara, okay? Haya, tumetoka kwenye kuset right mindset, sasa tunaenda kuset malengo. Muda unakimbia sana, nitajaribu kukimbiza kweli kweli, mambo ni mengi hapa. Tunaenda kuset malengo, tunaenda kuset goals ambazo zitakusaidia wewe sasa kubuild biashara yako. Now, hii ni part ya muhimu sana ukiwa unajenga biashara. Very important. Kama uset malengo kwenye hii biashara, I'm telling you, hautafika sehemu yoyote, hauta grow kuweza kufika mbali, okay? So why is it important kuset malengo? Ni muhimu sana kuset malengo katika biashara yetu kwa sababu sisi in Forever hatuna bosi. Hamna bosi. Mi hamna mtu ananishikia kisu ananiambia wewe nenda kafanya activities. Hamna mtu yoyote atakupeleka sehemu atakwambia bana fanya hichi fanya hichi, hamna.
So kama hatuna bosi, ni rahisi sana pia kulega katika activities, ni rahisi sana kujikuta haui committed, haui consistent na kile unachokifanya, na ndo maana tuna bosi wetu. Bosi wetu sisi ni malengo yetu. Malengo ambayo tunataka kuyafanyia kazi ndo mabosi zetu, ndo anatuamsha asubuhi kila siku, ndo anatu wake up in the morning kupambania malengo yetu, kupambania vile vitu ambavyo tunavifanya. So setting goals itakusaidia kuweza kukupa actually ile a wake up call kila siku, a reason to wake up in the morning na kwenda kupambania malengo yako every single day, kupambania ndoto zako every single day. So ni muhimu sana kuset malengo, na ukiset malengo itakusaidia kukupa long term vision, lakini pia itakusaidia kukupa ile short term motivation. Yaani unajua kwamba in the next 5 years nitakuwa mtu wa namna gani, lakini pia kukupa ile short term motivation kwamba I say mwezi huu, hii wiki hii nataka nitengeneze milioni 1, wiki ijayo nataka nitengeneze milioni 1 nyingine, mpaka mwezi unaisha nakuwa nitengeneza faida ya milioni 4. Hiyo ni short term motivation. Lakini pia malengo yatakusaidia kuguide focus yako. Kuguide focus yako. Ukiwa na malengo, yani huwezi kucheza cheza ovyo. Unajua kabisa I say nimebakiza mwezi mmoja, nimebakiza siku kumi na ngapi? Siku 19 tu niweze kumaliza supervisor. Sasa lazima nikomae. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu una lengo la kwenda kumaliza supervisor, na ndio maana ni muhimu sana kuset malengo yako, na vyote hivi vitakusaidia kuweza kusustain ile momentum katika biashara yako. Na siku zote tunasemaga tunaanza na end in mind, end in mind. Stephen Covey alisema start with the end in mind. Jua kabisa nataka kile, then ndo unaanza kukifanyia kazi hapa. Jengo ambalo tupo, nyumba ambayo uko sasa hivi ilianza kuchorwa kwanza kwenye karatasi, ilianza kwanza kama ramani, and then baadaye ndo ikaja ikajengwa ikapandishwa juu. Gorofa lolote unalolifahamu lilianza kwenye karatasi. Kwa hiyo start with end in mind. Set malengo yako, jua ni nini ambacho unakihitaji. Now, kwenye kuset malengo kuna category tatu. Ki Forever Forever sisi tuna category tatu ambazo nataka tuziongelee sana. Taenda haraka haraka kidogo. Category ya kwanza ni personal goals. Personal goals mimi naitaga ni yale malengo ya kibinafsi. Okay? Kwa ukiwa una set malengo yako hakikisha una personal goals, malengo binafsi. Lakini pia hakikisha una family goals, lakini pia hakikisha una business au financial goals. Haya ni malengo, categories tofauti za malengo, na unakaa chini, hakikisha unapambana na kuweza kupush, kuweza kuhakikisha unaifanyia kazi biashara yako, kwa sababu itakusaidia kuweza kugrow na kuachieve everything ambacho unakihitaji. So personal goals, family goals, lakini pia financial business goals ni muhimu sana ukaweza kuziset, okay? So haya ni malengo. Tukiongelea personal goals ni vitu vyako wewe mwenyewe unavyovidesire, vile vitu ambavyo unavitaka wewe mwenyewe directly, ambavyo vinakuhusu wewe directly, umeona? Lakini pia tukiongelea family goals, these are goals ambazo zina reflect what you want to do for your important people katika maisha yako, kama family members, vitu ambavyo una connect nao deeply emotional na vitu kama hivyo. So utaset malengo ya aina tatu. Now, kabla hujaset malengo yako, nataka nikushauri kitu kimoja. Kabla hujaset malengo yako, ni lazima, hii sehemu ya goal setting ni kwangu ni very important. Kama hujaset malengo yako, ni lazima nikae chini na mtu nimwambie malengo yako yanatakiwa yawe smart. Yaani kusema malengo yawe smart maana yake, yani uhakikishe kwamba malengo yako yapo kweli smart. Smart maana yake lengo lako linatakiwa liwe specific, lengo lako linatakiwa liwe measurable, lengo lako linatakiwa liwe achievable, lengo lako linatakiwa liwe relevant, lengo lako linatakiwa liwe la time frame au time bound. Okay? So maana ya kuset a specific goal meaning kwamba ukisema nataka kununua iPhone, iwe iPhone ya namna gani, kuwa specific ya hiyo iPhone yako. Ukisema nataka kununua iPhone, yani ujue kabisa na track ya iPhone kiasi gani na vitu kama hiyo, measurable. Ukitaka kusema nataka ninunue iPhone, kuwa realistic na hiyo simu ambayo unataka kununua. Angalia, let's say unataka kununua gari. Unataka kununua gari lakini hilo lengo lako haliko realistic. Unataka kununua gari next week kwa biashara ya Forever. Pretty much haliko realistic kwa sababu biashara ya Forever maybe bado haikupi kipato hicho kikubwa cha kuweza kununua gari. Kwa hiyo still you have to make sure unaweka lengo ambalo liko achievable, lakini pia liko relevant, linaendana na vile vitu ambavyo unavihitaji. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nikuonyeshe tu mfano mmoja quickly tu jinsi ya kuseti hizo smart goals. Mfano huyu mtu ambaye anataka kuseti smart goal lakini goal yake ya kwanza ni personal goal. I want to buy a new gray colored iPhone from iPhone maybe 16 au 17 Pro Max ambayo ina GB 56 yenye storage. Kwa hiyo huyu mtu ameshakuwa specific kwenye lengo lake. Sawa sawa. Ukiwa na set lengo ni muhimu hivyo vitu ukavifahamu.
Lakini pia kingine akasema by the end of next month, maana yake tayari lengo lake ameweka time bond, na akasema niweze kutumia 80% ya retail profit yangu na bonus yangu ambayo nita recruit mwezi huu nitasave, ili niweze kuchukua hiyo pesa niweze kufanyaje, kununua simu yangu. Ameweka measurable na ni lengo ambalo liko achievable, kwa sababu anajua kabisa nitaliachieve vipi, kwa hiyo ameshaliweza kulimeasure. So I can be able to take nice pictures and record quality videos for my social media pages to attract more prospect. Lengo lake liko relevant na kitu ambacho anakifanya kwenye biashara Forever. I hope tumeelewana hapo. Kama umenielewa, please naomba uandike namba 1. Kama umeelewa, naomba weka namba 1 kwenye chat ili nijue kama umeelewa hiyo part vizuri vizuri zaidi. Thank you so much. Okay. Now nakupa tu mfano wa hayo malengo ambayo ni personal goal. Personal goal inaweza ikawa ni lengo labda unataka kuonekana vizuri. Personal goal inaweza ikawa ni lengo ambalo unataka kununua simu nzuri, unataka kurent sehemu nzuri, unataka kununua gari yako nzuri, au unataka kubadilisha gari, unataka kununua furniture nzuri kwa ajili ya nyumba yako, unataka kuweza kulipa renti kwako, unataka kuwa na personal growth. Hizo ni personal goals. Na haya malengo yote yamegawanyika kwenye short term na long term, yani ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima hata ukiweka short term goals, lazima pia hata kwa muda mrefu uweke kuseti haya malengo yangu ya muda mrefu nataka yawe ya namna gani. Kumbuka ukiwa hauna lengo kwenye hii biashara hautaifanya, basi tutatafuta options nyingine kawaida kawaida, lakini kama you don't have a goal katika hii biashara hautakuwa na kitu chochote ambacho kitakupush. Kwa hiyo ni personal goal, na hivi vyote unavitoa kwenye biashara, kwenye kitabu cha mwongozo wa kwenda manager, First Steps to Manager. Tukiongelea family goals, family goals ni vile yale malengo ambayo ya kifamilia. Unataka uwasaidie wazazi wako kulipa school fees yako, unataka kuweza kulipa school fees za wadogo zako, unataka kuweza kuwasaidia wazazi wako kulipa kodi. Unataka kuwasaidia maybe kumpeleka mtoto wako katika a better private school, unataka kumsaidia wazazi wako kulipa family bills, unataka kusaidia familia yako kulipa zile monthly bills kama gesi, maji, umeme na vitu kama hivyo. Unataka kusafiri na familia yako holiday, Christmas inakuja kesho kutwa, Eid inakuja. Kwa hiyo it means una plan bana, mimi mwaka huu nataka Christmas niwapeleke familia yangu Zanzibar, Christmas nataka niwapeleke familia yangu Dubai, Christmas nataka niwapeleke sijui. Those are family goals ambazo unaziweka. Supporting your parents financially, zote hayo ni ya muda mfupi, na muda mfupi ni mwezi mmoja mpaka miaka 2 maximum, lakini muda mrefu ni miaka 2 mpaka miaka 5 na 10 na kuendelea huko. Vitu gani ambavyo unataka kuviachieve in a long run? Lakini kingine, hakikisha una set pia financial goals. Nikiongelea financial goals, hakikisha zile malengo ambayo ni financially, malengo ya kifedha. Vitu gani ambavyo wewe unataka kuvifanya ambavyo vitagusa mambo ya kifedha? Vitu gani ambavyo unataka kuvifanya ambavyo vitagusa pesa? Na haya ni malengo ambayo ni mazuri sana na ni muhimu sana, yataconnect sana na biashara yako, kwa sababu the more unavyoendelea kuijenga biashara, the more unavyoendelea kujua kwamba mimi nataka kuachieve ABC, ndo vile ambavyo utakuwa unataka kujua mimi nataka ni achieve lengo hili, nataka nifikie lengo hili kwenye biashara ili niweze ku move from one level to another, which is very very powerful. So haya ni malengo ambayo yataconnect pia na vile vitu ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako. Haya ni malengo ambayo yataconnect pia na yale mambo ambayo unahitaji kuweza kubuild biashara yako kidogo kidogo. Mfano, unaweka lengo la kuwa 4CC. Mimi lengo langu la muda mfupi la financial nataka niwe 4CC mwezi wangu wa kwanza. 4CC active mwezi wangu wa kwanza. Kitanzania ukiwa 4CC active unatengeneza kama 900,000 na kitu, including na ile bonus ambayo unaipata ya boost bonus. Utaipata pale almost kama karibia inafika kwenye kamilioni fulani hivi. Kwa hiyo ukikusanya hiyo tayari inafika kwenye milioni, kwa sababu CC moja ukiuza I think ni kama 250,000 fulani hivi, I'm not really sure. Yeah, kama ni assistant supervisor. Kwa weka hilo lengo kwamba mimi nataka mwezi huu niweke lengo la kuwa hivi, kwa sababu unajua lengo langu linahitaji kununua simu kiasi hichi, kwa lazima niweze kufanya 4CC. Kwa hiyo malengo yako yatajikuta yana connect na yale malengo ya nyuma ambayo umeweka. Weka lengo la kuwa supervisor ndani ya mwezi wa kwanza au miezi miwili kwenye biashara ili uweze kupata bonus ya kuanzia 1.5 mpaka milioni 2 kwa mwezi. Hilo ni lengo. Mimi kama nataka niweze kuwa ninatengeneza kipato kizuri kwa mwezi, kuna mtu alikuwa ni supervisor I think kwenye timu ya Kiongozi Zawadi, sina uhakika, lakini as a supervisor alitengeneza bonus ya milioni 6. I think ni milioni 6 if I'm not mistaken. Na alishare baada ya kuwa manager. Na milioni 6 aliitengenezaje? Kwa simply kwa kusponsor watu wengi.
Kwa hiyo hela yoyote unaitaka iwekee lengo kibiashara. Yeye alirecruit so many people, kila mtu mmoja analipwa 350,000. Recruit watu, ukirecruit watu wangapi? Watu 20, watu 30, watu 10, watu wangapi? Bonus yako inazidi kuendelea. Lakini unataka hela nyingi, nenda manager. Manager anatengeneza milioni 3, milioni 4 kwa mwezi. So every manager unajikuta unatengeneza kipato kikubwa. Set hayo malengo, invest in your future. Set hayo malengo kwamba mi nataka invest, nataka nisiwe na madeni, nataka niweze kuwa na monthly saving. Yote haya yanaweza ikawa ya muda mfupi, then set malengo ya muda mrefu ili niweze kuqualify vitu vikubwa vya Forever, Eagle Manager, CBQ, Global Rally. Become a Sapphire Manager ili uweze kupata kipato kimoja kinaitwa Gem Bonus, one of the best best thing ambacho lazima ukiweka katika lengo lako. Lakini pia kuqualify vitu vikubwa kama CBQ hizo level 3 huko na kuendelea, ambazo zitakupa pesa nyingi sana. Hayo ni malengo ya muda mrefu. Usipoyaweka, usipoyaandika, hata kama yatakuchukua miaka 5. Mimi before sijawa Eagle Manager nishaandikaga kila mwezi nakuwa Eagle Manager, Eagle Manager. Hayakutimia, lakini eventually ikaja ikatimia. So my point ni kwamba you will push your levels, utapush malengo yako kama utaendelea kupush, kama utaendelea kuyafanyia kazi na utayaona kila siku haya, itakupush wewe mwenyewe kuendelea kupiga activity na kufika mbali zaidi. Sasa ukiandika haya malengo ni mengi sana na yanaweza yakakuchanganya. So nitakushauri kitu kimoja. Leo kaa chini, kaa chini. Ukisha kaa chini, nenda kaandike malengo yako 10 ya muhimu, 10 ya muhimu ambayo unataka kwenda kuyatimiza ndani ya miezi 12 ijayo. Kama umeanza biashara Januari, by December niwe nimeshayatimiza haya malengo. Kama nimetaka kuanza, kama nimeanza biashara mwezi Mei, sorry, mwezi Mei, naona my AirPods zimezima charge. Sorry, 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 one second. Kama umeanza biashara mwezi Mei, kama umeanza biashara mwezi uliopita, then you know for a fact kwamba nina muda fulani na miezi 12 ya kuanza kutimiza malengo ambayo nahitaji. Na ndio maana ni muhimu sana kusetia malengo. Chukua katika malengo yako yote hayo uliyoyaseti hapo nyuma tumeyapitia, chukua 10 ya muhimu, 10 ya muhimu, 10 tu ya muhimu. Hayo ndo pambana, koma, do everything ili uweze kuyaachieve in the next 12 months. Na ukiweza yaandike, mtumie kiongozi wako, mwambie kiongozi, mimi haya ndo malengo yangu 10 ya muhimu. Na yanaweza katoka katika categories tofauti, anaweza katoka kwenye malengo ya inaweza katoka kwenye malengo ya nini tunaita malengo ya personal, yanaweza kuwa ni malengo ya familia, yanaweza kuwa ni malengo ya business, it doesn't matter. Kwa hiyo you have to make sure kwamba una seti hayo malengo. Muda unatukimbia jamani. Haya, mwishoni nenda ka visualize malengo yako. Usiwe tu na malengo kawaida, usiwe tu na malengo, nenda ka visualize, andika. Mimi nilikuwa na dream board. Mimi gari yangu nilivisualize miaka na miaka. Rafiki zangu ambao walishawahi kuja nyumbani kwangu, they can tell you, mimi this is a similar thing ambacho nilikuwa nacho kwenye dream yangu. I'm telling you this. Hivi vitu, hii ni unachokiona hapa ni kitu ambacho ni similar nilikiweka kwenye ndoto zangu. Mfano, nilichukua picha dream board yangu nyumbani, nikachukua picha ya gari ninayoitaka, ilikuwa ni BMW X1 exactly jinsi ilivyo, nikaenda nikaiprinti, nikaikata na mkasi ile picha, nikaibandika kwenye dream board yangu. Nikachukua picha ya Eagle Manager, nikachukua picha ya senior ya Pioneer Manager, nikachukua picha ya nyumba, yani huwezi kuamini vitu vyote, picha za familia na nini, vitu vyote ambavyo niliviweka 90% vimeenda kutimia. Napenda kusafiri na that has become my lifestyle. Vyote hivi niliviandika miaka hiyo. Wanasema there's a power when you see something. Ubongo wako una area mbili. Una area ambayo una process visual things na una area ambayo una process vitu vya kawaida kama maneno na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiandika tu ukasema, bado kuna power unaunyima your subconscious mind kwenye kukupa push ya kuweza kufanyia kazi malengo yako. Na ndio maana it is very important ukapush kwenda kuandika vile vitu ambavyo unavihitaji. Tokyo alikuwa kwenye plan ndio. So twende kwenye business basics quickly, tunamalizia part hii wangu, sijui nitamaliza. Okay. Business Business basics. Hivi ndio vitu ambavyo nilisema pia nilijifunza kwa kiongozi wetu Dr. Elizabeth. Alisema mtu yote akianza biashara lazima akafahamu the business basics, na tunaviongeaga kila siku, lakini maybe hapa hujai kuwaza hizi ndo the business basics. Na when you start your Forever business, it is important, ni muhimu sana ukafahamu na ukaunderstand vitu vikubwa vinne, the four basics ambavyo unatakiwa kuzifanya. Na hivi vikubwa vinne ndo pesa ilipo. Hapa ndo pesa ilipo, na ukivichezea tu hapa, I'm telling you itakusaidia, yani utashindwa kugrow biashara yako. Sehemu ya kwanza ni kutumia bidhaa. Sisi tunatakiwa tutumie bidhaa, use the products. Use the products to enjoy the health benefit wewe mwenyewe, lakini pia tumia bidhaa ili uweze kugain experience na confidence ya watu ambao unavyoendelea kushare nao hizi products. Hiyo ni basic ya kwanza. Basic ya pili, tunatakiwa tuziuze hizi bidhaa. Do not sugarcoat. Sisi tunauza bidhaa za aloe vera. Kwa hiyo tunauza bidhaa, lakini tunauza kwa kushare benefit pia. Usipotumia hautapata benefit za kuweza kushare. Kwa hiyo it is important kuweza kushare hizo products, lakini pia tuna share the opportunity. Tuna share opportunity ili tuwalete watu waweze kujoin biashara na wenyewe waweze kuenjoy the benefits ambazo sisi tunazienjoy. And cha tatu, tunawacoach timu yetu kufanya exactly the same. Tunawacoach timu yetu kufanya sisi ambacho tunakifanya. Tunawacoach timu zetu kuweza kuuse, kuweza kusell, kuweza kushare, kuweza kucoach. That is exactly ambacho tunafanya. This in other words tunaita duplication. Kwa hiyo hizo ndo the four basics. Baada ya hizi four basics, tunaenda sasa kujifunza CC ni nini. Huyu mtu sasa ameshajenga mindset yake vizuri, amesha set malengo yake vizuri, amesha understand Forever tunafanya kitu gani. Sasa kuna terminologies atakuwa anazisikia sikia sana, zinaitwa CC, case credit. Sasa hapa tunaenda kumwelekeza nini, lakini kabla sijamuelekeza case credit ni nini, lazima nimwambie a download hii application inaitwa Biashara Plus. A download Biashara Plus ili aweze kupata nafasi ya kuweza kujifunza na kuunderstand bidhaa zetu na kuweza kuona kila kitu. And then from there pia namwambia a download na install FLP 360. Ni one of the application ambayo inatusaidia sisi kuweza kuijua biashara yetu in detail and something like that. Okay? Sasa tunaenda kwenye kitu kinaitwa case credits. Case credits, kuielezea vizuri case credits tunamaanisha nini? Case credits ni CC, ni point. Hizi ni point ambazo zipo katika kila bidhaa ya Forever. Every Forever product unayoiona ina vipointi vyake, na hivi vipointi ni sawa na pesa ambayo ni kama currency yetu sisi Forever, kwa sababu Forever it's a global company, kampuni tofauti tofauti, tuna currencies tofauti. Kwa hiyo tukisema biashara, mimi nimefanya mauzo ya bidhaa za dola 1,000, probably mtu wa Namibia ambaye anatumia naye Namibian dollar anaweza asinielewe, kwa sababu US dollar na Namibian dollar ni tofauti currency, lakini Mtanzania 1,000 na dola 1,000 ni vitu viwili tofauti. Shilingi 1,000 na dola 1,000 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mkanganyiko wa lugha hapo wa currency, kampuni wakasema you know what, tutatengeneza currency moja ambayo ndo itatu represent wote, ambayo hiyo currency ndo akaita cash credits au CC. So wakaweka kila bidhaa, wakaweka pointi zake. Kwa hiyo dunia nzima ukimwambia mtu nimefanya oda za CC 2, anakuelewa according to nchi yake currency ya CC 2 ni shingapi. According to nchi yake currency ya CC 2 ina value ya kiasi gani, na ndo maana tumewekea CC. Kwa hiyo ukiona mtu amesema huyu amefanya biashara ya CC 10 mwezi uliopita, dunia nzima wanafahamu biashara ya CC 10 ina maana gani, na ndo maana kitu kinaitwa cash credit. Kwa hiyo ukiona CC kwenye biashara, wala hata usiumize akili ukawaza hichi ni kitu gani, maybe it's something ambacho sikielewi or something like that. Kwa hiyo it is very important. Now maybe hizi zinaweza zikawa ni kidogo prices za zamani, lakini lazima pia ufahamu currency ya CC, I mean, value ya CC moja kwa retail value ni shingapi. Yani inabidi uende kwenye Biashara Plus pale ufahamu hii aloe vera gel nikiziuza CC moja za aloe vera gel au nikiuza aloe vera gel ni shingapi. Kwa lazima ufahamu CC moja value ya retail ni kiasi gani, which means ili kwa urahisi, kwa sababu aloe vera gel, tuchukue mfano wa aloe vera gel. Aloe vera gel hapa inaonyesha yenyewe ina CC 0.102 cash credit. Kwa hiyo CC 0.102 hiyo ni kama 0.1 tuiseme. Kwa ili nipate 1 cc in total itakuwa na shingapi? Maanake nataka kuangalia, nitaangalia aloe vera gel wakiuza kwa mteja wanaiuza shingapi, which means nikienda kwenye Biashara Plus ni kama 80,000 na kitu hivi, na hiyo ni 81,000, lakini najua ni bei kidogo ya nyuma, lakini kama 80,000 na kitu. Kwa hiyo tuchukue tu mfano ambao uko hapa currently, najua prices zimechange, but tuchukue mfano ambao uko hapa. So tuseme aloe vera gel moja ni 81,000. Kama ni 81,000 aloe vera gel moja kwa mteja, then maana yake zikiwa 10, maana yake ni 81,000 mara 10, kwa unapata laki ngapi? Napata 800,000 na kitu. Okay? Kwa kila aloe vera gel moja. I mean kwa cc moja. Kwa hiyo sasa hivi nishajua cc moja ni sawa na 811,000. Simple like that. Kwa ushafahamu value ya cc moja. Now, tunaenda kwenye value ya cc moja kwa bei ya wewe unayenunua kama member. Tunaita wholesale price au assistant supervisor price. Value ya cc moja. Namaanisha nini? Ukiwa unaingia kwenye aloe vera gel, unajua kabisa kwenye Biashara Plus pale, wewe kama ni member, ni assistant supervisor, aloe vera gel unainunua kwa shingapi? Aloe vera gel nainunua kwa shilingi 56,000. Huo ni mfano, najua iko tofauti kidogo, lakini kama unanunua aloe vera gel kwa shilingi 56,000, CC hazibadiliki, lakini bei inabadilika kwa sababu unapata discount. It means kwamba utatengeneza ukinunua aloe vera gel 10 kama assistant supervisor, maanake utachukua 56,000 mara 10 utapata 560,000. Then chukua 560,000 ukienda kutoa ile bei ya kuuzia, meaning kwamba utapata bei ambayo tunaita ni profit, a retail profit ya kila bidhaa moja, kila aloe vera gel moja. Na ndio maana unatakiwa ufahamu retail price, unatakiwa ufahamu wholesale price, unatakiwa ufahamu a profit ya kila cc moja. Kwa ukiona mtu yote amesema nimeuza aloe vera gel, nimeuza cc 5 mwezi huu hapa. Kwa kichwani kwako unajua faida ya assistant supervisor kwa cc moja ni 250,000. Then akiuza cc 5 manake cc 4 manake huyo tayari ameshatengeneza milioni. Kwa it means ili kutengeneza milioni Forever niuze zangu tu cc 4, kwa tayari nakuwa nimetengeneza milioni 1. I hope mnanielewa vizuri. Please, kama unani understand na you still following, naomba andika number 2 kwenye chat. Kama you still following, naomba andika number 2 kwenye chat. Kwa hiyo namna gani ya kuweza kupata hizi CC katika system yako? There are ways ambazo unaweza kupata hizi CC katika system. Njia ya kwanza ni wewe kununua bidhaa kwa jina lako wewe mwenyewe kwa ajili ya matumizi yako au kwenda kuuza, au timu yako kununua bidhaa kwenye system zao, timu yako wewe. Kwa hiyo downline wako akinunua bidhaa kwenye system yake, maanake wewe itakupa nafasi ya kupata hizo CC. Lakini pia ukimrecruit mtu mpya, pia wewe utapata hizo CC kwenye system. Kwa hiyo system yako itaingiza hizo CC kutokana na wewe unachokifanya na kuendelea kwa watu wengine zaidi. Lakini pia kuna kitu kwenye kampuni kinaitwa 4cc, 4 case credit. Very very powerful. Now nitaenda kukiongelea very quickly kwa nini ufanye 4cc. 4cc ni muhimu sana kwenye kujenga biashara yetu kwa sababu ni ndo kama the secret ya success katika hii biashara. Kiongozi mmoja anaitwa Rolf Kipp, one of the top top earner kwenye biashara yetu, alisema the only training that anybody needs in Forever to succeed is a 4cc training. The only training that everybody needs in Forever for them to succeed, it's a 4cc training. So it means ukiweza kuiunderstand what is 4cc, ukamaster namna ya kuifanya 4cc na ukawafundisha watu wengine kufanya 4cc in your team, you are unstoppable. So 4cc ni secret ya kukusaidia kuweza kujenga foundation. So kampuni inatupima sisi kwenye kugrow biashara, inatupima kwa hichi kigezo kidogo kinaitwa 4cc. Kwa mwezi unaambiwa tu hakikisha zile cc zako unazozifanya ziweze kufika ngapi? 4. Kwa hiyo ukiwa unazipush unafanya unafanya ziweze kufika 4 kwa mwezi. Na nitakuelekeza unazifanyaje. Lakini hizi 4cc, why 4cc? 4cc ina benefits nyingi sana. Cha kwanza inakupa immediate income. Sasa kama nikiuza cc moja napata 250,000, what if nikiuza 4? Maanake tayari nimetengeneza milioni, tayari umepata immediate income bila kusubiri tarehe 15 ya mwezi ujao kuweza kulipwa bonus. Lakini Team leading bonus 4cc itakusaidia kitu kinaitwa team leading bonus. Kwenye kampuni yetu tunalipwa team leading bonus. Team leading bonus ni bonus ambayo tunalipwa sisi, mtu ambaye yupo kuanzia supervisor na kupanda juu analipwa team leading bonus kutokana na watu ambao wamefanya chochote katika timu yao ambao wapo chini yake, chini ya level yake. Mfano, kama mimi ni supervisor afu na mtu kwenye timu yangu ni assistant supervisor, akinunua yule assistant supervisor akafanya mauzo yake ya 4cc, mimi natakiwa nilipwe 3% ya yule assistant supervisor. Lakini nitalipwaje hiyo asilimia za huyo assistant supervisor? Natakiwa niwe 4cc active. Kampuni inatakiwa nijue, okay, Wilbard yupo active? Yes, yupo active. Basi anapaswa, anastahili kulipwa hichi kiasi cha pesa. Kwa hiyo utalipwa percentage fulani kutokana na biashara zenu jinsi ilivyo, ambao ni 3%, itapanda mpaka 13% as long as you go to manager na kuendelea. Kwa hiyo this is one of the best way. Now, assistant supervisor hawezi kulipwa hii team leading bonus, lakini assistant supervisor ana kitu kinaitwa preferred customer bonus. Hiyo preferred customer bonus utalipwa kutokana na wale watu ambao wapo kwenye timu yako lakini hawajafanya 4cc. Kama wewe ni assistant supervisor umekuwa 4cc active, alafu una mtu ni assistant supervisor kwenye timu yako hajafanya 4cc active, wewe utalipwa 5% ya kila alichokifanya katika biashara. Kwa hiyo sisi kama ni assistant supervisor tujifunze kufanya 4cc active sasa hivi, lakini pia itakusaidia kuqualify incentive, lakini pia itakusaidia kubuild solid solid business. Kwa hiyo ni muhimu sana as you're building your Forever business, fahamu kwamba ni muhimu kufanya your 4cc. Na 4cc active inatakiwa i-include zile CC zako personal wewe mwenyewe moja walau. So your 4cc active itakuwa considered ni 4cc active kama ita include walau ka CC kamoja minimum katika hizo CC zako zote. Okay? Very very important. So cha kwanza 4cc active lazima hii ni mifano tu tofauti tofauti hapa nimejaribu kuionyesha ya watu ambao wamefanya 4cc active. Mfano huyu mtu wa kwanza, ngoja nimtafutie mtu kwenye chat hapa alafu tumtolee mfano. Let's say huyu ni Bahati, okay? So Bahati mwezi wa kwanza akafanya zake 1, alafu akarecruit 1 1 1. Tayari huyu ni 4cc active na kweli ni active. Na 4cc non active. Kuna mtu amefanya 4cc lakini it's not active 4cc. Maana yake ni mtu ambaye amefanya CC na hazijatimia CC, hajatimiza CC moja kwenye ile personal. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unafanya ile your personal CC zako. Mifano mingine inaendelea kama hivyo. Lakini not only that, sasa hivi tuna incentives za team ambazo zinaitwa 5cc incentives. Ukipambana na kuijenga 5cc biashara yako uka build 4cc, lakini uka stretch more ukaongeza moja kila mwezi, kuna incentive ambazo zipo. So kama currently mwezi ujao tutakuwa na incentive ambayo tunaenda Magoroto. Hapa ndo Magoroto jamani. Amazing, amazing kabisa. Because of time I don't know kama nitaweza kuplay this video, lakini it's an amazing experience, tutaenda kuenjoy vizuri sana kama umefanya 4cc mwezi uliopita na kama umefanya 4cc mwezi huu hapa. Very very good experience and all that. And then after that utajikuta unaendelea kugrow na vitu kama hivyo. That is 5cc, sorry, 5cc. 5cc mwezi uliopita na 5cc mwezi huu hapa. Au kama umemiss 5cc mwezi uliopita, basi fanya 10cc mwezi huu and then we'll get a chance ya kwenda kufika Magoroto. Sasa huyu mtu wangu nikishamwelezea hizo CC CC na nini, sasa nakuja kumfundisha, namleta kwenye sehemu inaitwa namleta kwenye sehemu inaitwa product orientation. Product orientation hapa is pretty much namuonyesha, sitapita, sitaelezea makundi yote ya products kwa sababu ya muda, lakini pretty much namuonyesha the power of our Forever products, which is very very important. Namuonyesha the power of our Forever products, lakini pia namuonyesha umuhimu wa bidhaa zetu za Forever. Kwanza, sisi bidhaa za Forever ni consumable, which means it's one of the thumbs up. Cha pili ni quality, bidhaa very very quality. Hatuja compromise kwenye quality hata siku moja, na ndo maana bidhaa zetu ziko internationally approved. Na ni universal, which means anatumia kuanzia wanyama, watoto, watu wazima, vijana na kuendelea. Na bidhaa zetu ni organic. Tuko natural, ni bidhaa ambazo based on nature, backed by science, lakini pia ni bidhaa ambazo tayari zina market awareness. Kwa hiyo unavyoanza biashara leo, huna haja ya kupata stress kwamba ndo naanza biashara, kesho kesho kutwa nitafanyaje, kesho kesho kutwa nitapata wapi mteja na nini na nini. Tayari watu huko nje wanazijua bidhaa za Forever.
Yaani hamna mtu utasema mimi nauza bidhaa za Forever kwambie Forever ndo bidhaa gani? No, no, no. Tayari watu wana market awareness. Kwa kwako ni rahisi sana kuweza kuzimarket hizi products zetu. Na ndo maana we tell people tuna the best products in the market so far. Now, wakati unauza hizi bidhaa, an advice ambayo nitampatia mtu wangu mpya ambaye anaanza biashara, lazima nimwambie kwamba hakikisha una focus kwenye kuuza makundi ya products instead ya kuuza bidhaa moja moja. Kwa mfano kama hii hapa. Hizi ni bidhaa ambazo zinaweza zikatarget afya ya uzazi kwa mwanaume. Okay? So ni package ambayo mtu anaweza akaitumia kama kutarget afya ya uzazi kwa wanaume. Mfano, package ya bidhaa ya kwanza inaitwa Multimaca. Ni nzuri sana, inakupa energy na inasaidia pia kurudisha libido, sex performance na vitu kama hivyo. Lakini pia ni supplement mtu anaitumia kwa ajili ya afya in general. Lakini pia mtu anaweza akawa na changamoto ya afya ya uzazi, nikampa Multimaca peke yake, akanunua Multimaca. Nikimuuzia Multimaca, mimi nitakuwa nimetengeneza kafaida cha kama 20,000 na kitu tu kwa kumuuzia Multimaca. Na CC nitakuwa nimeitengeneza, CC ya Multimaca ni 0.107. Lakini what if huyu mtu nikamuuzia package nzima ya mfumo wa uzazi ambayo ina contain Multimaca yenyewe, aloe vera gel, ina labda Ag Plus, maybe na Fabu au nikaongeza supplement nyingine. Hii package ambayo nimeiweka hapa ukimuuzia peke yake tayari wewe umeshatengeneza ni kama 400,000 na kitu. Tayari umetengeneza faida yako pretty much zaidi ya 100,000 na kitu. Lakini CC ambazo zimeingia kwenye system yako ni mara 5 na zile ambazo zimeingia mwanzo. Kwa hiyo ukiuza packages ni rahisi sana kuweza kuwauzia watu wachache ukapata CC nyingi na faida kubwa compare na kuuza moja moja. Imagine mtu ambaye anaweka nguvu kwenye kupromote tooth gel tu. Kwa hiyo I advise hizo bidhaa ndogo ndogo ndio unaweza ukaziuza, lakini you can sell more. Sasa sitapitia packages, but najua tunazo packages nyingi ambazo tumezidesign tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazitumia. Tuna personal care products packages, tuna weight loss programs, tuna weight gain programs, kuna men's vitality, bidhaa za afya ya tendo la ndoa, bidhaa za afya ya uzazi kwa wanawake, tuna men's vitality packs, hizi ni bidhaa za afya ya uzazi kwa wanaume, tuna skin care products which rafiki yangu dada yangu my leader Rusma atakuja kuziongelea hapa, lakini pia tuna joint program, lakini pia tuna joint health products, lakini pia tuna gut health. Haya yote ni makundi ambayo wewe personally unaweza ukaamua kufanyaje, kusema mimi na focus kuweza kufanyaje kuzipromote haya makundi. Sasa nikishamfanyia product orientation, akazielewa bidhaa, baadaye ndo nakuja sasa namfundisha namna ya kuziuza. Si ashazijua bidhaa, usimfundishe namna ya kuuza afu ajui akauza kitu ambacho sio, tukaingiziana kwenye matatizo. Make sure you teach them how the products works and then ndo mfundishe namna ya kuziuza. Wengi tunaanzaga biashara, cha kwanza unamwambia posti kwenye social media, post, anauza kitu, ana promote kitu ambacho hakifahamu. Lakini it is best ukamfundisha namna ya kuzitumia kwanza na akazijua hizo bidhaa, then ndo akaenda akaziuza. Jim Rohn alisema profits are better than wages. Meaning kwamba unaweza ukaziuza hizi bidhaa zetu na zikakupa profit kubwa sana kila siku. Na unaweza ukaanza with your who do you know list. Who do you know list yako ni list ya watu ambao uta introduce biashara na ukawasaidia wakaweza ka grow vizuri vizuri zaidi. Sasa zipo njia nyingi. I mean, ukawa introduce products and then ukawasaidia wakaweza kawa wanazinunua kutoka kwako and then you make your profit. So zipo njia nyingi sana. Mimi I'll just share, nitazilist tu hapa because of time sitaingia deep. Kwanza tuna using the products, hii ni kuzitumia bidhaa, you becoming a product of the product. Njia ya pili ni ya wewe kufanya kitu kinaitwa trial customers. Unaweza ukazi screenshot hizi baadaye ukazitafuta. I think pia kwenye YouTube channel ya Kiongozi Enos au ya Forever Tanzania kuna video ambazo nilifundisha hizi zote, kwa unaweza ukaenda ukaangalia ukajifunza. Okay? Trial customers, kuna social media marketing, kuna product launches, kuna product one on one, kukaa na mtu face to face ukamfundisha products. Lakini pia kuna experience packs ambao tunaziita ni PAP, personal use product pack. Lakini pia kuna flyers, kushare flyers, kuna product exhibition, alafu kuna health talk events, kuna events zinafanyikaga nyingine Zoom ambazo ni za health talk, lakini pia kuna fundraising events. Unaweza ukafanya fundraising, una raise charity tu. Kuna kipindi tulifanyaga fundraising ya sunscreen. Watu walikuwa wananunua sunscreen kwa ajili ya kudonate. Hiyo inakupa profit, lakini pia still inakupa CC, maana ile bidhaa unaitoa wapi? Lazima utanunua. Ukinunua inaongeza CC na vitu kama hivyo. Local advertising, lakini pia ku ask referral. Hizo ni njia ambazo unazitumia. Naomba nimalizie na part Mbili za mwisho. Part ya kwanza, na huyu mtu sasa namfundisha kwenda kufanya team building, kumfundisha sasa namna ya kujenga team. Mimi onboarding sifanyagi siku moja. Ndiyo, mwanzoni nitamfundisha vitu vichache vya muhimu, lakini onboarding nafanyaga kama siku 2 au 3, kwa sababu I don't wanna just kukupa tu brrr kila kitu alafu uende nikakuacha. No, it is important ukavipitia kidogo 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 every now and then, ili uendelee kuvifanya, kwa sababu hivi ni vitu vingi. Hii ni shule, Forever ni a university. Hutaki kujifunza, yani uweze kwenda university kwa siku moja ukajifunza kila kitu ukapata certificate. Kwa biashara yetu tunajifunza every now and then. So after that tutakuja kwenye kujifunza mambo ya team building. Huyu mtu kwenye team building last week senior manager Miriam alitupitisha vizuri sana, kama mliweza kuattend, aliongelea vizuri, alitupitisha vizuri sana katika hii gurudumu linaitwa the Forever Business Building Cycle. Alielezea how important it is kuweza kuhakikisha mtu anapita katika this cycle, na the first unampitisha mtu hapa the better, okay? So hii ni muhimu sana kuhakikisha you build your business, unahakikisha una grow biashara yako. The only way ya kupata watu ni hapa. So tukiongelea building a team, namfundisha namna gani ni muhimu atawapitisha watu wake katika hili gurudumu, na tutaanza na who do you know list. Kwa nitakaa chini na list yake ya watu, tutaanza kupiga simu baadhi ya hizo simu, tutaanza kuwa invite katika event ambao kuna process ambayo sijaiweka hapa, ni process ambayo nafanyaga kumfanyia yeye business launch yake ya kwanza. Kwa anaandika namba za simu za kutosha pale, and then natengeneza posta yangu mimi na yeye, nampa na anawatumia watu wake DM, alafu anawaalika. Nimemwandalia message kabisa ambayo hiyo ni message ambayo atakuwa anawaalika watu wake katika hiyo launch. Kwa hiyo akija nawaambia na launch biashara yangu ni Zoom sometimes, most of the times inakuwa Zoom. Ikitokea kama ni physical, yes we can do physical, lakini most of the times inakuwa Zoom. Then anawatumia watu wake, tunawaalika kwenye ile meeting. Ile meeting inakuwa ni meeting yangu mimi na yeye peke yake na watu wake wapya. Mimi nafanya business presentation, nitamuita yeye kuja tu kuintroduce na vitu kama hivyo, and then tayari nimekuwa nimeshaanza kulaunch biashara yake. And then from there tunaenda kufanya contact. Okay. Hiyo ni who do you know list tayari unayo, and then unawa contact ndo ile sasa kuwapigia simu, kuwa invite, and then show ndo ile kitendo cha kukaa na kuwaonyesha biashara, kuwapitisha katika one on one au Zoom meeting and something like that, and then tunawaalika kwenye business presentation. Then baada ya hapo tunakuja tunafanya watakao kuwa wameanza, tunafanya closing na vitu kama hivyo. Na mimi hapa pia kuna ka system ambayo nimekaeka na team cha three way call, kwamba a way ambayo most of the times watu team wakiwa washare biashara wamealika huku na huku na huku, na waambia kila siku wanaweza wakabook. Nimetengeneza simple calendar ambao my team wanaweza wakanibook mimi kwa ajili ya kufanya three way call anytime. Kwa hiyo mtu yote kwenye timu akijua kabisa bana, leo nataka nifanye three way call with my leader, link iko pale pinned kabisa kwenye group. Kwa hiyo anakimbia anaenda kwenye link pale, ni link ya kalenda yangu ambayo kuna times in a week nimeziweka ambazo tunaweza tukafanya three way call. Kwa hiyo team ni kubwa, kwa hiyo unajikuta huyu na huyu na huyu anaweza kaa na prospect wake. Kwa hiyo kila mtu anaenda pale ana click, anaangalia okay, kiongozi yuko available muda huu, anajaza info pale na nini na nini, mimi napata notification, yeye anapata notification. Huo muda three way call, ana invite watu wake kwenye three way call ambao ameshaifanyia presentation, ameshawaalika kwenye business presentation, amesha wa whatever, yani ameshafanya the show part. Hii show hapa ameshafanya au business presentation wameshapitia, then mimi nakuja tu kufanya closing na kuelekeza namna gani wanaweza kaanza and all that. So all this ni process nzuri sana ya kuweza kugrow. Now ukiwa umeishiwa watu, mara nyingi sana unaweza ukajikuta unahitaji kupata watu wapya, na ndio maana ni muhimu sana ukapata ukajifunza njia za kuprospect. Njia za kuprospect zipo nyingi, lakini nitaziname tu hapa. Kwanza, your who do you know list bado ni prospecting way, njia ya kuprospect who do you know list yako. Ni kuna watu wengi sana unaweza bado ukawapata katika your who do you know list. Lakini pia social media prospecting very powerful, tunapata watu wengi sana kwenye social media prospecting, networking clubs and event, lakini pia revisiting your customers, wa introduce biashara wateja wako. Lakini pia katika kitu ambacho Onami walishare huku wakati tuko huku, tulimuuliza wanapataje watu wao wanafanya. Alisema wao the most thing wanafanya wao hawahangaiki na profit za wateja. It was very surprising. Wanasema wao profit kwao is not even a big deal. Wao mteja akija wanamrecruit. Yaani mteja yote amekuja ametaka C9 wanamrecruit. Ametaka sijui bidhaa as long as zina minimum order ile wanamrecruit.
Kwa nini unamrecruit? Anamrecruit kwa sababu akimrecruit huyu mteja anamuonyesha kwamba you can buy at a cheaper price. Lakini pia akimrecruit amekuwa amemlock katika system yake for future use. Lakini pia akimrecruit huyu mteja, huyu mteja kila mwezi akiendelea kutumia kidogo kidogo, huyu mteja anakuwa anapanda level, anakuwa assistant supervisor, and then in the end of the day anaweza kadevelop interest ya kujenga biashara, kushare na watu wengine. Akimrecruit, mwisho wa siku ana wateja wengi, na ndo maana non managers za kiongozi wa viongozi wetu kama akina Onami na nini, non managers zao ni nyingi sana, kwa sababu wateja wao asilimia kubwa wanawa recruit. So from today, my leaders, ukipata mteja mrecruit, mregister. Usimwambie unafanya biashara, mwambie, "No, I want to give you a special offer ya kukupa a way ya kuweza kupata discount ya 30, ya 12, 5% to 30%." Ukimwelezea hivyo mteja wako atasema, "Wow, this is amazing," atakupenda. Unamrecruit, we mrecruit, profit achana nayo, kwa sababu still hata ukimrecruit akinunua unalipwa bonus. Kwa hiyo mara moja wale wateja ambao labda wananunua vitu vidogo vidogo, you can use that kama faida yako ya kawaida, lakini recruit them, you'll make a lot of money. And is one of the way ambao mimi sasa hivi niliweka kasema this is guy commitment ambayo nitaifanya. Nikipata mteja nauza sana C9. Kwa nikipata wateja C9 mimi nitakuwa na recruit tu, lakini si wa recruit tu hivi, nawaambia kwamba I want to give you a special offer ambayo itakusaidia wewe uweze kupata discount in a lifetime ya hizi bidhaa zetu somewhere ambapo upati sehemu nyingine yoyote. What is that? Ndakuregister uweze kuwa our preferred customer, au VIP customer. I say let me do that. Unamregister, ukimregister tayari anakuwa ni mtu ambaye anakuwa ananunua bidhaa kidogo kidogo. Unaendelea kumreintroduce katika bidhaa nyingine, bidhaa nyingine. Next time amefanya, amefika assistant supervisor, next time ameamua kuwa member, I mean ameamua kuwa business builder. That is how you revisit your customers. Contact marketing, kwenda kutafuta contact kwenye my events, sehemu tofauti tofauti, cards and flyers, other advertising na referral, muhimu sana. Now, cha mwisho kabisa, naomba nikupe a very quick plan ya kwenda supervisor. Just two slides after tutakuwa tumemaliza, and then tunamkaribisha our amazing leader Rusman Dosi kuja kushare na sisi about skin care. Okay? So if you are here, wewe ni assistant supervisor, naomba uichukulie hii very serious. Supervisor sasa hivi imekuwa rahisi kuliko kipindi chote cha Forever kuanzishwa. So kama utaki kubaki hiyo level, yani mimi nasema supervisor is the new assistant supervisor. So this is your time ya wewe kuweza kugrow na kupush kuweza kufikia level za juu zaidi. So mfano tunaanza, supervisor ni nani? Maybe yuko hapa you don't even know huyu supervisor ni mtu wa namna gani na ana benefits gani and all that. Supervisor level inakuwa achieved kwa kugenerate total personal CC au non-manager CC ambazo ni 10 tu katika mwezi mmoja ndani ya kalenda yako. Okay? Supervisor ni mtu ambaye atapata cha kwanza asilimia namba ya page uliotoka. Okay. Screenshot faster, screenshot faster, giving you 2 seconds. 1, 2, I know utakuwa umesha screenshot. Let's move forward. Okay? Supervisor, kwanza supervisor, faida yako inaongezeka kutoka kwenye asilimia ngapi ile unapokuwa asilimia 43 inaongezeka mpaka kufika asilimia 61 profit. Supervisor unapata discount kubwa zaidi, asilimia 38 ya punguzo la bei. Supervisor unalipwa kitu kinaitwa preferred customer profit jumlisha preferred customer bonus, mtu mpya akijoin katika biashara yako. Na ukiwa active kwenye biashara mambo yanazidi kuwa mazuri. Active maana yake nini? Active maana yake umekuwa 4cc active. Ukiwa 4cc active, supervisor utapata 3% bonus ya wale assistant supervisors wako ambao wamejoin biashara. Assistant supervisor wako yoyote ambaye ni yupo kwenye biashara akiwa akifanya chochote unapata 33% ya biashara yake yote. Lakini pia unapata 5% ya wale assistant supervisors, I mean assistant supervisors au okay, personal na preferred customer bonus ambayo ya wale inactive assistant supervisors wako. Yule assistant supervisor ambaye hajafanya 4cc, ile 5% ambayo alitakiwa apewe, wewe utakuja utapewa. So supervisor, it is very important. Mi nataka nikupe plan tatu. This is my last slide, my leaders. Nataka nikupe plan tatu tu ambazo zitakusaidia kwenda supervisor ndani ya mwezi huu. Plan ya kwanza Ni hii hapa option ya kwanza. Supervisor tunafahamu tunaenda kwa CC 10. You can simply join biashara mwezi huu na ukapush mwezi huu huu ukaachieve level ya supervisor kwa kufanya mauzo, kununua na kuuza bidhaa zenye thamani ya CC 10. Umeuza C9, umepromoti aloe vera gels, umepromoti F15, umepromoti collagen. Mauzo yote utakayofanya kwa kutumia ID yako yafike CC 10 ndani ya mwezi huo, tayari you are supervisor. You can go na hiyo option ya kwanza. Option ya pili, na hii option ya pili nilipata kwa hizi mbili zinazofuata, nilijifunza kwa kiongozi wetu anaitwa Philip Rita, one of the diamond manager, nani yuko GLT, one of the top top leader ambao tunafahamu. Option 2 alisema wewe join biashara kwa CC 2, alafu fanya kazi mwezi huo urecruit watu wanne tu ambao watajoin kwa 2cc. Hawa watu wanne watakao join kwa 2cc tayari utakuwa umeshajifikia level ya supervisor, kwa sababu wakijoin kwa 2cc watu wanne, hizo ni CC 8, na wewe kwako ile mbili ambayo umejoin nayo tayari hizo ni CC 4. Kama tayari wewe ni assistant supervisor muda mrefu, then jichallenge, uza CC 2, recruit watu wanne, then tayari umemaliza supervisor. Ya tatu ambayo pia from Philip Rita, our top leader, alisema you can do supervisor kwa kufanya hivi. Wewe recruit, fanya CC zako mbili, recruit watu wawili direct mwanzo wa mwezi before tarehe 15, and then wasaidie hao watu wawili waliojoin kwenye timu yako separate waweze kurecruit mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo anybody kwenye biashara yako, let's say wewe umefanya mbili, umemrecruit Anne, alafu ukamrecruit na Maria, and then Anne msaidie Anne amrecruit Dave, and then Maria amrecruit John. Hawa wote tayari hizo CC ukizikusanya tayari zimekuwa CC ngapi? CC 10 total na ulizozifanya. So these are the plan ambazo wewe unaweza ukapush ukaenda nazo supervisor. Kwa hiyo naomba screenshot uziweke ili ujue which one are you going for. Thank you so much, my leaders. Naomba uende kwenye chat hapo uniambie, andika option 1, 2 au 3, ni option gani ambayo wewe mwezi huu unapambana nayo ili uweze kumaliza supervisor. Let me see ni nani ambaye ana push kumaliza supervisor na ni option ipi katika hizi, ni option 1 au 2 au 3. Okay. Farida amesema 2, Abdul amesema 1, huyu hapa amesema 2, 2, 3, 1, you know anybody. So you know kabisa inafanywaje, you know vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya and then vitu vingine vinaendelea. So this is how I launch a new person. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia sijaweza kuviweka huku ndani na nini, lakini it's a process of learning na kujifunza na kupractice. So thank you so much, my leaders, na washukuru for your time. I hope tumejifunza vitu vingi sana. Naombeni mnisamee kwa muda, hii session yangu ilikuwa ina vitu vingi sana, kwa hiyo sikuweza kuiminya. So yeah, thank you so much. Naomba nimkaribishe our amazing leader Rusma all the way from Dar es Salaam ili aweze kushare na sisi about skincare. Karibu, my leader.
Asante sana Wilbert. Jamani, mimi sio Rusma kwanza, nisije nikawachanganya mkajua mi Rusma. Mi ni Enos jamani, lakini nimehijack kidogo hapa kabla ya Rusma kuja. Nimshukuru sana sana Wilbert kwa a very very detailed training, na kuna mtu atakuwa anashangaa Rusma amekujaje tena, amevua ushungi leo. So nikushukuru Wilbert for a very detailed training, umenyambua vizuri kabisa kabisa, thank you so much. Na mi nimehijack kidogo tu kwa sababu ya matangazo mawili matatu ambayo nilitaka ni share. Number one, I hope wote tunafahamu ya kwamba tuna Success Day tarehe 23 mwezi Mei. And kwa ambao ni wageni hatuelewi Success Day, ndo mkutano mkubwa na muhimu kuliko yote ambayo tunaifanya katika nchi. Utapata nafasi ya, kama umeshapanda cheo utakuwa recognized, kama bado utapata nafasi ya kukutana na viongozi wote wakubwa unaowaonaga, utakutana nao face to face, lakini pia itakupa opportunity ya wewe kuweza kupata picha kubwa ya biashara. You will see Forever in a way ambayo itakupa nguvu kubwa sana. So nunua tiketi yako mapema. Tumebakiza siku nahisi kama 7 tu, bei ya tiketi itabadilika. So get your ticket mapema. Kingine, I'm very excited. Finally, I know tumechelewa confirm venue, but I'm super excited. Finally, tumesha confirm venue kwa ajili ya Supervisor Summit. And let me say, hii ndo mara ya kwanza tunafanya Supervisor Summit. Lengo letu kubwa ni kuweza kukutana na supervisors, kupeana mikakati na supervisors. Hiyo itakuwa ni session ambayo inalenga kukusaidia as a supervisor uweze kwenda all the way to manager and beyond. Now you are a supervisor. Your supervisor ni cheo kizuri, lakini pia ni cheo cha hatari kidogo. It's a dangerous position because usipokuwa makini, ukifika supervisor utagota, hautaweza tena jua namna gani na grow kwenda the next level. So Supervisor Summit tutaifanyia TSL, TLS, Tanzania Law Society, TLS building, karibu kabisa na ofisi. Tutaanza saa 6 mchana all the way mpaka jioni. Tutaka iwe session ya siku nzima, lakini tumeona tuanze kwanza na half day and then the next one itaweza kuwa ni session ya siku nzima. So don't miss out on the Supervisor Summit. Kwa ambao mnasafiri kutoka nje ya Dar, ushauri wangu, find a way uweze kufika Dar by asubuhi Ijumaa. Fika Dar asubuhi Ijumaa, hudhuria Supervisor Summit, utajifunza vitu vingi sana. And of course, any challenge unaoipata usipate shaka, ongea na kiongozi wako, ongea hata na mimi, kwa sababu tunataka kusaidia wengi iwezekanavyo muweze kuwepo kwenye the Supervisor Summit. And then of course tutaenda Success Day, and then Jumapili tutakuwa na our amazing special event with managers only. So mimi nimetoa tu hayo matangazo machache kukumbushia. Now turudi kwa Rusma. Rusma, warm welcome. Mimi I am done with my matangazo. Karibu sana Rusma.
Good. Hello, hello leaders. Natumaini mnanisikia. Yeah, kama mnanisikia naomba uandike hapa. Okay, sawa. Nimeona watu wananisikia. Now I'm just about to just share my screen. Okay. Okay. Here we are. Yeah. Okay, jamani karibuni na.